Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wasikilizaji wa kipindi chetu cha Neno la Mungu, karibuni sana. Ninafurahi kushirikiana nanyi katika siku hii ya leo. Mungu anatupatia nafasi hii muhimu ambayo wengine hawapati, lakini pia sio tu kupata na kujua matumizi ya muda. Ni zawadi kwa mbele zake Mungu, na ni zawadi kupata kipindi kizuri kama hiki cha kusikia neno la Mungu. Naomba niwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa na juhudi katika kunifuatilia na katika kunicomment kwa kusubscribe pamoja na kuni like. Ninashukuru sana. Kipekee namshukuru sana Mzee Revocatus Madundo ambaye amekuwa akiwashawishi watu na washawishi wote. Na waomba sana mwe mnaenda kwenye YouTube. Ninashukuru kwa wafuasi ambao followers ambao nawapata, shukuru sana. Hiyo inanipa nafasi ya kuwa na moyo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya mafundisho. Natambua mafundisho haya ni ya muhimu sana, lakini yanataka watu ambao wanapata muda wao. Mimi huwa nachukua muda mchache sana katika kukuhudumia. Natumia muda wa dakika 20, 30, kizidi sana 30 namaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua ya kwamba unataka kwenda mahali. Lakini wapendwa, najua ya kwamba mnatumia muda mwingi kuangalia vitu ambavyo vingine havilishi mioyo yenu. Hiki ni kipindi kinacholisha moyo wa mtumishi na mshirika. Naomba sana unisaidie kupitia kwenye channel yangu, nitie moyo. Hebu nionyeshe kwamba namtumikia Mungu pamoja na wewe kwa njia hii. Barikiwa sana. Barikiwe sana. Naomba niombe na wewe alafu nikuletee neno la Bwana. Mungu wetu mwema ambaye ni mtakatifu, tunanyenyekea. Nani anaweza kuweka majira na nyakati isipokuwa ni wewe? Tena nani anaweza akafanya kazi ndani yake? Ni wewe unayetupa nguvu na afya na akili njema. Na kushukuru kwa ajili yangu, wasikilizaji wangu, marafiki, jamaa na watu wote wanipendao katika kweli ya neno lako, ambao wamekuwa wakinifuatilia na kuniunga mkono. Wabariki, wape afya njema, akili njema na usikivu mwema. Naomba wape moyo wasikate tamaa. Nitafurahi e Bwana utakapowabariki na kuwapa neema ya kunisikiliza na kushiriki utumishi huu pamoja nao. Najua neno lako ni mkate halisi, halali na mkate bora na mwema kwa maisha yetu. Na kushukuru utakwenda kunitumia katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya utumishi huu. Kile ambacho leo nataka nisungumze ni kukaza sana juu ya utumishi, niseme utumishi katika utakatifu. Utumishi katika utakatifu. Utumishi katika utakatifu unakupatia wewe nguvu ya kusimama na kulitengeneza kanisa la Yesu na kulilea bila kulidhuru. Kwa sababu tuliona kwamba kanisa inapata madhara makubwa kutokana na viongozi ambao kiroho wameshuka. Utakatifu umeisha kwa sababu labda kwa kuwa wamepuuza mambo ya msingi ambayo ni kuomba na kusoma neno la Mungu. Wanapoacha haya mambo ya msingi ya watu, wanaingia mbali sana, wanakuta wamepoa kiroho, wanaangukia mikononi mwa wanawake kama nilivyotangulia kusema. Na mtu ambaye ameangukia kwenye mikono ya wanawake, tamaa ya fedha, wanawake unapowafuata na wao wanataka fedha kwako, unabidi uwe na juhudi katika kutafuta fedha. Tamaa ya fedha inaingia kupita kiasi. Sasa unakuwa mjanja, hautembei tena na nguvu ya Roho Mtakatifu useme unalisimamia kanisa na kulimudu kwa neno la mafundisho, kwa kutoa pepo, isipokuwa kwa ujanja mwingine ambao wengi wanatumia. Na hii inafanya sasa uweke watu kwenye madaraka, hata watu wachanga. Kama nilivyotangulia kusema, watu hawa wachanga wanapata matatizo makubwa mawili. Wanaleta matatizo makubwa mawili. Tatizo la kwanza, unawaharibu kabisa, kwa sababu unakosa muda wa kuwalea na kuwatengeneza. Kwa hiyo wanabaki wakiwa cherema, kwa sababu umewaingiza kwenye madaraka bila kuandaliwa. Kwa hiyo wao hawakui, wanabaki hivyo na wanaharibika, mwisho wanakuwa waasi na hata wewe watakusumbua sana. Lakini la pili, wanawaumiza watu, wanaumiza kanisa. Wale ambao wanawajua hawa ni wachanga, hawa ni wachanga, na juzi na jana na juzi waliwajua mitaani maisha yao, sasa wamekuja mbele yao kwa viongozi wao, unawakatisha tamaa na kuwaogopesha na hata watu kuondoka kanisani. Ukiweza hili utakuwa kiongozi mwenye nguvu sana. Bwana asifiwe. Jambo lingine, tunapokuja kuangalia utakatifu, nataka utambue maisha ya kiongozi ni sadaka. Ili kanisa lisimame, likae duniani, wale ambao ni wamepata dhamana hii ya Mungu kwamba wao ni watumishi wa kanisa, maisha yao ni sadaka.
Naomba hili ujue, na tutajifunza maneno machache ya kusimama, kwa sababu wale waliotutangulia, wale mababu wa imani wanatuonya namna inavyotupasa sisi kuwa kielelezo kwa kundi. Kundi haliwezi kuchungwa na wakakaa ukawafananisha na kondoo wenye mikia, ukawafananisha na farasi wenye mikia, na ng'ombe wenye mikia, na mbuzi wenye mikia. Hao ni wanadamu wenye akili zao. Wengine wanaomba na kufunga hata zaidi yetu wakati mwingine. Ukimpelekea upuuzi, anajua kabisa unaongea kitu ambacho hakiendani na yeye, hawawezi kukubaliana. Kwa hiyo inabidi na wewe kiwango chako cha kiroho kiwe kizuri, uwe kielelezo mbele yao ili wachunge. Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema, katika Matendo ya Mitume ule mlango wa 20 na mstari wa 17 hadi 22, nasema naanzia hapo 17 hadi 22, anasema toka Melito Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Mungu, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Ya kuwa sikujiepusha, shika sana neno hili, sikujiepusha katika kuwatangazia neno hili lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikishuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, sijue mambo yatakayonikuta huko. Paulo akiwa anatoka Melito sasa, amefika Melito. Akiwa Melito, kabla ya kuondoka kwake na kuendelea na safari ya umisheni, anatuma watumishi wake aliokuwa nao. Kulikuwa na watumishi ambao walisimama naye na walikuwa wanamtumikia kwa mambo mengi. Anawatuma Efeso, anawaambia nendeni niitieni wazee wa kanisa la Efeso, wale wanaolisimamia lile kanisa la Efeso. Haya ndio maneno ambayo Paulo ameyaongea kwao. Anawaambia hivi, maneno haya ni mazito sana, mtumishi wa Mungu. Anawaambia toka nasema hivi, walipofika kwake, mstari wa 18 akawaambia, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Kabla sijaenda mstari wa 20, katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni kule kulisimamia kanisa, na ukijiweka kuwa kielelezo mbele yao, unakuwa na nguvu sana ya kukubaliwa leo na kuongeza kuvuta kundi, kwa sababu kwanza maisha yako yanatoa ushuhuda. Pili, unafundisha neno hili katika nguvu nyingi na kweli isiyoweza kulaumiwa neno. Wale ambao wanakufuata, wale ambao wanakusikiliza hawapotezi hamu. Hawapotezi hamu. Lakini si tu kwamba hawapotezi hamu, wanakusaidia wewe kuwaleta wengine. Njooni mkamsikie mtumishi wa Mungu huyu. Njooni mkamsikie mtu huyu anayenena neno la Mungu. Unakuwa na nguvu, unakuwa na baraka. Katika mambo haya Paulo anasema mstari wa 20 ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi nyumba kwa nyumba. Paulo anasema sikujiepusha, sikukwepa, kwa sababu unapoacha njia za Bwana na kuishiwa, huwezi kusimama katika mstari wa Masihi. Hutalihubiri lile neno lenye nguvu. Lazima ujitoe kwenye kiwango cha juu kuliko wale unaohudumia. Lazima uwe na chakula kuliko wao. Lazima uwe na neema kuliko wao, maana wewe ni mjumbe wa Mungu kwao. Wale watu wanahitaji kusikia kutoka kwako kila siku, na wanajua unavyohubiri, jinsi ulivyo na neema isiyoisha, jinsi ulivyo na mafunuo yasiyoisha, jinsi ulivyo na nguvu ya neno la Mungu isiyochosha. Injili isiyo na Mungu inachosha. Injili isiyo na neema ya maombi inachosha. Inachosha akili ya watu. Watu sasa hivi wameona kwa sababu wamekosa neema ya Mungu, wanatengeneza miujiza, wanatumia muda mwingi hapo kwenye miujiza, wanatumia muda mwingi kutabiri, kusema uongo, wanatumia muda mwingi kufanya vitu ambavyo ukivichunguza vile vitu ni vitu vilivyokufa. Lakini hebu jiweke wewe kama mtumishi wa Mungu, chagua kuwa mtumishi wa Mungu mwenye heshima duniani, kwa sababu kazi hii mimi na wewe kuna wakati hatutafanya.
Kweli kuna wakati hatutafanya. Je, tutakapokuwa hatufanyi kazi hii, yule ambaye tulikiri ya kwamba sisi ni watumishi wake atatupokea? Je, tuko hapa tunamwakilisha anavyopasa? Hakuna kitu kibaya, rafiki mpendwa, kama kuwa wakili. Bora ufanye kazi yako binafsi. Ukiwa wakili, ukafika mahali ukasahau kama unawakilisha, ukaanza kujipresent, ukaanza kujiwakilisha, ukasahau kama kuna mtu unamwakilisha, ni hatari. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu wewe ni wakili. Wakili ni balozi, ni mjumbe. Ukafika ukasahau kama ulitumwa, umekuja na ujumbe wako. Maana kuja kutabiri ama kuja kufanya vitu ambavyo Kristo hajakutuma ama kutafuta ujanja ni kutengeneza vya kwako tofauti na ulivyotumwa. Kama kweli uliitwa na Mungu, uliokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa, umeamini Injili, umepata malezi ya mababa, chini ya baba umekaa na umesikia mwito akakubariki, ukaenda kuhudumu. Tunza yale mafundisho ya kwanza. Tunza yale mafundisho ya kwanza. Kanisa litakuwa na nguvu chini yako. Huwezi kuzaa watoto maana utazaa mapoza kwa sababu unatoa mapoza. Toa matunda yaliyoiva, utaona matokeo ya ile kazi. Kama unawalisha watu neno la Mungu katika usahihi wa kujitoa, ninakuambia watazaliwa watumishi wenye nguvu kutoka kwenye imani yako. Utakuwa baba wa wengi. Utakuwa baba wengi. Utakuwa baba wengi. Mimi nafundisha hapa, mwingine anasikia yuko Kongo, mwingine anasikia yuko Marekani, mwingine yuko Kenya, lakini wananipigia simu, wanafurahia maneno haya na yajali na yaogopa na yatetemekea, yawe na neema, na yawe na neema, yawe na nguvu ya kumsaidia yule aliyeko kule mbali na yule aliyeko ndani ya nchi yangu ya Tanzania na yule aliyeko kwenye maeneo yangu ya kazi. Nitashukuru sana kama watumishi wa Mungu tutatumika katika hofu na katika kutetemeka na kujali kama mtumishi wa Paulo anavyotaka. Katika sura hii ya 20 mstari wa 27 Paulo anasema, mstari wa 27 Paulo anasema, sura ya 20 mstari wa 27 mpaka 34 Paulo anasema, 27 anasema hivi: kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Sikujiepusha. Na unajua unapohubiri ukweli katika ukamilifu wake ndipo unavyovuna maadui. Nisikilize kwa makini. Ukihubiri injili hii katika ukweli unavuna maadui kuliko marafiki. Marafiki zako ni wale wanaopenda kweli iendelee. Washirika ni marafiki. Washirika wanapenda kusikia habari njema ya ufalme. Kuna watu ambao wanaenda katika njia isiyo sawa, lakini pia kuna washirika ambao wamelelewa vibaya, hao ni maadui. Lakini sasa uhubiri kwa matakwa ya watu au kwa matakwa ya Kristo. Wakati Paulo anahubiri, ana maadui kwa sababu ya dini yake ya Kiyahudi pamoja na dini nyingine. Wengine hawaamini ufufuo, wengine wanaamini ufufuo. Kulikuwa na vurugu nyingi, Masadukayo na Mafarisayo wote walimzunguka, na Wayahudi walikuwa adui wa kwanza kabisa katika injili ya Mungu. Lakini Paulo anasema, kwa maana sikujiepusha na kuhubiri habari ya kusudi lote la Mungu. Alafu sasa Paulo anasema mstari wa 28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Naomba nisimame hapo. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kwa waangalizi ndani yake, isije ikawa nafundisha na ng'oa yale mbegu, yale matunda na ng'oa. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia yangu, kwa sababu ya ushuhuda wangu, kwa sababu ya namna ninavyosimama. Leo nafundisha ukweli, lakini mwisho wa siku ule ukweli mwenyewe na uvuruga. Injili iko wapi? Kama unawahubiria na kisha unataka kuwageuza kuwa wake zako, injili gani unahubiri? Kama unawahubiria wamekuja kanisani, unataka zaka, hata kwa mtu asiye na mchango, asiye na kitu, unampangia hata kile asicho nacho. Ama mimi nimekuwa na wachungaji baadhi ambao baadaye nililazimika kuwaondoa kwenye taasisi yetu, nilisumbuana nao. Akimwona mtu hivi, cha kwanza anachoona, anaangalia ni nani huyu fulani. Akili yake yote imehamia kwenye kipato cha mtu. Huyu mtu hamwakilishi Kristo, anawakilisha tumbo lake.
Huyo sio balozi wa kweli wa Yesu Kristo. Kwa nini usimhubiri huyu mtu injili akakua, akaiva, akawa mtu mzima, akatoa zaidi ya kile unachotaka kunyang'anya? Kumwambia mtu lete kabla mwenyewe hajafanya uchaguzi, hajakomaa, ni kunyang'anya. Kumwambia mtu toa kabla hajaiva kiroho, kiimani, ni kupora. Hatukutumwa na Kristo kunyang'anya. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kwa uangalizi ndani yake. Paulo akaongeza 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Na ndicho kinachoendelea leo. Kuna watu ambao hawana huruma, mshirika asiye na kitu anaambiwa ondoka. Nimesikia baadhi ya wachungaji hawahusiki kabisa na watu wasio na kitu, na hasa ni rahisi kumfukuza. Dhambi ya mtu maskini inahukumiwa mapema. Dhambi ya mwenye mali haionekani. Sasa mimi sijui kama Kristo amekutuma hivyo. Mimi nakuomba, hebu simama ule moyo wake Yesu Kristo na mitume wake walivyohubiri injili katika upurity, usafi wote, katika uhalali, hubiri hivyo. Mtu ukiwa baba wa wote na hujawabagua, una uwezo wa kumkosoa hata mwenye mali tangu mwanzo. Ukishaonyesha kazi yako na hupapariki na pesa yao na ushughulike na maisha yao, umesimama katika huduma, yaani hakuna mtu atakayekushinda kumtenga kanisani. Hata mwenye mali unamtenga, mwenye cheo unamtenga, na hata humtengi. Kwa sababu gani humtengi? Akishaona kwamba hajatofautishwa, analelewa, ana discipline mwenyewe. Sasa siku akipatikana na hatia, anaweza akaja akajieleza. Na ukimtenga hanunguniki, anakaa mpaka anamaliza muda, maana ulimfundisha mapema. Sasa kama umemharibu tangu asubuhi, umemwona unahangaika na hela yake, uhangaike na maisha yake, wewe huyo mtu hata kumwambia kitu, ukimgusa ataondoka na kundi. Maana wakati anakugawia wewe hela na wengine wenye shida walikuwa wanamfuata na wagawia, siku ukimgusa na kuambia nitaondoka na kundi. Huo ndio upuuzi ambao wachungaji wengine wanafanya. Usifanye wewe unayenisikia, acha kabisa kuligawanya kundi. Wape neno la Mungu, ni watoto wako, washibe, waonye, wafundishe, wote walee kama mtu mmoja. Siku moja akikosea, unapompa adabu, anaona ni kawaida. Na hili ulifundishe kwenye akili, mind zao, ajue kutengwa ni kusaidiwa. Mapema fundisha, ili siku amepatikana na hatia, unamuonya ajue mimi hili nilishafundishwa, nimelihitimu. Kama hakuhitimu kutengwa, hakuhitimu katika mafundisho ya kuonywa na kurekebishwa, basi utakapotaka kumrekebisha unaleta ugomvi katika kanisa. Napenda kusema hayo. Mstari wa 30 anasema, mstari wa 30, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wavute au wanafunzi waandame. Sasa ni kugawa kanisa na kuliharibu. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu wa kwenu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha. Naomba mnisikilize nimalize na mstari wa 34. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Unajua Yesu alikuwa fundi randa kabla ya huduma. Alikaa karibu na baba yake. Unajua Paulo alifanya kazi kwa mikono yake. Pale ambapo huna kitu, fanya kazi kwa mikono yako. Kanisa likikua linafaa kukupa riziki, na wakakuona jinsi unavyoweza kujitegemea, watakuheshimu na wataleta vitu vyao. Wanajua wasipoleta bado utakula. Majira ya Mungu yatafika, hutafanya kazi, hutafanya kitu. Una kanisa la watu 3, 5, 10, fanya kazi. Fanya kazi. Uwe na riziki. Usihangaike. Mimi nimefanya kazi mpaka kanisa limeendelea kukua, mimi nalima. Kwa sababu inanifundisha mimi kujitegemea wakati mwingine. Paulo alishona hema wakati wote. Sioni kama kuna wakati alistaafu hema. Na ni missionary wa kimataifa. Na ndio hakuna mahali utahubiri injili ukamkwepa Paulo kumhubiri. Lakini wakati ukiwa na kanisa, nimekuambia kanisa itafika mahali inaweza kununulia baiskeli. Furahia baiskeli. Linda nafsi yako na lile kundi. Usiwajeruhi kwa vitu ambavyo hawana. Unakuwa na mataka mengi. Nataka hii, nataka hii. Subiri majira ya Mungu, utaachana na baiskeli.
Wakati wa pikipiki ukifika, usitake gari, tembea na pikipiki. Muda wa gari utafika, utawachana na pikipiki, utatembea na gari. Mimi natembea na gari ya fahari, lakini mimi nakwambia, mimi nimetembea na miguu siku nzima. Kuna wakati natembea saa 11 alfajiri, nafika mji mwingine naoendea, tuna mikutano huko, nafika saa 3, saa 2 ya usiku. Siku nzima, all day mimi niko barabarani natembea na miguu. Miguu ingekuwa sabuni, mimi ningekuwa sina miguu leo. Ingeisha. Lakini nashukuru kwa sababu miguu sio sabuni. Nimetembea na miguu, baiskeli nikanunua, nimetembea nayo. Siku za baiskeli nilizifurahia. Siku za pikipiki nikazifurahia. Na siku ya gari ndogo nimeifurahia. Leo natembea na gari hiyo, natembea na Prado TX, nafurahia. Na siku nyingine Mungu atanipa gari bora hata kuliko nilionayo. Lakini siku hizi natembea na ndege, safari za Dar es Salaam wakati mwingi naenda na ndege, Mwanza ndege, Mbeya ndege. Majira tu, roho achilia majira ya Bwana yakifika utatembea. Siku moja, siku moja natembea na gari ya fahari. Siku moja nitakuwa katika mwili wa utukufu kule mbinguni. Kila kitu duniani kipo kitapita. Lakini linda nafsi yako. Usiwe na sababu ya kuumiza kanisa kwa taka nyingi. Nataka hii, nataka. Angalia wale watu wajenge. Wakikomaa kiroho, watakufahamu Mungu, watamfahamu Mungu, watakufahamu wewe, watakupatia mahitaji yako. Maana Mungu anajua mahitaji yako na ataweka kwenye mioyo yao kwa wakati, lakini usiwaumize. Anasema sikutamani fedha ya mtu, fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. 34, ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Hapo ndio mimi nachoka. Anasema mahitaji yangu pamoja na ya wale walio pamoja na mimi, ni mikono yangu ilisokota. Paulo anasema kwa mikono yangu nimefanya kazi kwa mahitaji yangu na ya walio pamoja nami. Watumishi wa Mungu, Mungu atatembea na ninyi katika nyakati. Wakati ukiwa na kitu, shukuru Mungu, hangaika na mikono yako. Utakwenda, utakwenda, kama kundi litatosha, litakuhudumia. Majira ya Bwana yakikamilika, haya mengine yote utapata. Ndio maana nawaambia siku moja tutakamilika katika mwili wa utukufu kule mbinguni. Tutakuwa tumeachana haya magari ya kujaza mafuta. Lakini tumikie Mungu. Hakikisha kila siku husahau ya kwamba unamwakilisha Mungu. Wajua shida kubwa tunatoka kwenye uwakilishi. Tunaanza kujiwakilisha. Ndio mahali tunachanganya mafaili. Wewe ukiwa wakili, mogope yule unayemwakilisha. Ogopa sana. Akikukuta una agenda yako umesahau ya kwake, mtumishi wa Mungu, utapata aibu sana. Utumishi huu tulionao hauna sababu ya kutuwekea mwisho wa aibu. Lazima tuwe na mwisho mwema na heshima. Nilikotoka, milima ya utumishi, mabonde yake na mito tuliovuka na mengine yote, tumeingia kwenye utukufu mwingine wa heshima. Bado tunaenda kwenye hatua nyingine. Mungu atakufanyia. Paulo anasema hivi katika Timotheo mlango wa kwanza sura ya waraka wa kwanza mlango wa kwanza 16, sema, lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo adhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Paulo anasema niwe kielelezo kwa uvumilivu wa Kristo. Paulo anasema awe kielelezo kwa ajili ya utumishi huu, aonyeshe sura ya wakili wake, kwamba hivyo mnavyoniona, nilivyo mvumilivu, ninavyopambana, nilivyo kielelezo cha kutamaniwa na kuigwa, hiyo ndio sura ya Bwana wangu ambaye namwakilisha. Huo ndio wakili. Mungu atawapeleka kwenye viwango. Hamtajuta, hamtajuta, kwa sababu Bwana wetu ambaye tunamtumikia sisi sio Bwana wa kutupa majuto. Biblia inasema karama ya Mungu haina majuto. Katika waraka wa pili mlango wa kwanza mstari wa 13 Biblia inasema hivi: shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliosikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu, ilindeni ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Haleluya. Mimi ninaamini utakuwa mtumishi mwema. Mafundisho haya ya kubebe.
Yakupeleke kwenye viwango vingine vya utumishi. Uwe tu mtumishi aliyejitoa kwa ajili ya Kristo. Mwakilishe Kristo katika hali ya kuomba, hali ya kusoma neno na hali ya kuvumilia changamoto zako, lakini usiwe na sababu ya kugeuka ukaliache neno la Mungu ukaanza kuhangaikia vitu ambavyo Mungu hataki. Itoe sura ya Yesu Kristo. Linda sana ile amana ambayo umepokea kwa wale mababa waliokulea. Umwakilishe Kristo asiye na mawaa. Onyesha sura ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kwenye kukamilisha kazi yake hahitaji hirizi, hahitaji mganga wa Kenya. Watu sasa wanachanganya vitu. Yesu Kristo hahitaji ujanja. Yesu Kristo anajitosheleza na atakupa wewe neema ambayo huna. Nimalize na kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 7. Kitabu cha Tito, waraka wa Paulo kwa Tito, ule mlango wa 2 na mstari wa 7, anasema katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Mstari wa 8 anasema na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yako. Amen. Mtumishi wa Mungu, tukitembea na Mungu kwa njia hii ya maandiko na maombi na unyenyekevu na kwa watumishi. Unajua mtumishi hana makuu. Mtumishi hana makuu. Ukibaki kwa mtumishi wa Mungu huna makuu. Yeye ndio anapanga mahitaji yako. Yeye ndio anapanga chakula chako. Yeye ndio anapanga heshima yako. Yeye ndio anapanga madaraja yako. Yeye ndio anapanga majira yako. Utakuwa mtumishi wa pekee sana. Kwa nini ujute? Sijajuta. Huna sababu ya kujuta. Naomba tujitoe. Tuishi maisha matakatifu tukiwa kielelezo na sababu ya kutosha ya kumwonyesha yeye aliyetupeleka. Tuwe sababu ya kumwonyesha yeye aishie milele. Mungu awabariki. Mungu alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Tushukuru. Tunakushukuru Baba yetu Mungu kwa kutupatia muda huu. Naomba neno hili liwafikie ndugu wengi na jamaa na mataifa, taifa na mataifa, ili watu waokolewe na watumishi wako wajengwe. Na kushukuru kwamba utanitumia katika majira mengine, na hao waliopokea neno hili utawatumia nao kwenye viwango vingine, na kupitia mafundisho haya kanisa litapata kukua na kufikia utukufu mkuu. Najitoa kwako, nitumie kama chombo kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen na amen.